Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa kufahamu kwamba Harmonize kitu ambacho anakifanya this time around ni kwamba anapitia katika nyayo za babake kimuziki, na mzungumzia Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude. Sasa Harmonize kitu ambacho anakifanya this time around, anapita katika zile nyayo, yani Moni Centrozone anakuambia zilimopita nyayo za miguu ya mbele ndimo. Kwa hiyo wanapopita Diamond Platnumz na Harmonize anakuja anapita nyuma yake, yani kitu ambacho anakifanya Harmonize, Diamond alishawahi kukifanya. Yani tunavyoona kwamba Diamond Platnumz tayari anamiliki media house ambayo ni Wasafi TV pamoja na Wasafi FM kwa ujumla na Wasafi Digital pamoja na Harmonize, na yeye mwenyewe this time around ameunlock kitu chake ambacho nadhani kusogeza nacho. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ikumbuke kabisa siku za nyuma Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walianza kuwa na madancers, yani kutembea kwenye show na madancers. Tunaona Harmonize ana madancers. Diamond Platnumz ni msanii, ni kati ya wasanii wa kwanza kwanza kumiliki studio, na tunaona kwamba Harmonize naye anamiliki studio yake ambayo inafahamika kama Beta Sound ambayo iko maeneo ya Sinza. Last time ilikuwa inafanyiwa kazi na producer ambaye anafahamika kama Bonga, lakini this time around kuna maproducer kama akina Anta na ma producer tofauti tofauti. Lakini vile vile msanii Diamond Platnumz tunakumbuka ni moja kati ya watu wa kwanza kwanza kuleta utaratibu wa wasanii kutembea na mabodyguard au walinzi, lakini vile vile tunamuona mtu mzima Harmonize na yeye pia na mabodyguard. Lakini tofauti wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni kwamba Diamond Platnumz alimwandalia bodyguard wake Mwarabu Fighter, alimwandalia platform, yani alimjengea brand. Tofauti na Harmonize, Harmonize anaonekana ni mtu ambaye hapendi kuwatengenezea brand wafanyakazi wake tofauti tofauti, kutokana kwamba amekuwa hawatag, lakini vile vile amekuwa hawapi zile credit. Kwa hiyo ni tofauti na hilo, lakini kikubwa ni pale ambapo anaiga baadhi ya masuala ya Diamond Platnumz. Na ikumbuke kabisa kwamba Harmonize aliondoka katika record label ya WCB mwaka jana, na baada ya kuondoka alitangaza baadhi ya vitu kuvifanya, na baadhi ya vitu vimeshakamilika, baadhi ya vitu vimefeli, na baadhi ya vitu vinaendelea kufanyiwa kazi. Moja kati ya vitu ambavyo aliviahidi Harmonize ni kuanzisha media house yake ambayo itakuwa inafahamika kama Konde Boy FM. Lakini kitu kingine ambacho alikiahidi ni ku launch album ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Lakini vile vile Harmonize aliwaahidi wa Tanzania kuwatengenezea mgao ambao unatembea, na last time tuliona ukifanya kazi, lakini ghafla uliweza kustop. Sasa tujajua kwa nini ule mgao umestop suddenly, ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen. Tutaweza kupiga story na Harmonize next time, lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize alituahidi kuachia album ambayo inafahamika kama Afro East na ameweza kuiachia siku ya tarehe 14 Machi. Kila mtu aliweza kushuhudia maeneo ya Mlimani. Time around Harmonize wa Tanzania bado wanamdai kwa sababu aliahidi kwamba mwishoni mwa Machi mpaka Aprili Harmonize ataweza kufungua redio yake, lakini Watanzania wengi wameweza kupita katika mitandao ya kijamii Harmonize kuona kama Harmonize atakuwa amedokeza issue ya redio. Watanzania wengi wamejaribu kupekua, wadaku wengi, kwa sababu kuna page moja ya udaku nimepita nikakuta imepost hivi kwamba ule mwezi ambao Harmonize alituahidi redio umefika, redio yetu iko wapi? Hizo ni baadhi ya caption ambazo page za udaku katika Instagram zilikuwa zimepost issue kama hiyo, lakini this time around Harmonize hajabahatika kutujulisha. Nimejaribu kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize kuona ni issue gani ambayo ameipost, maybe ameshaanza kutudokezea kuhusiana na redio yake, lakini kikubwa ni pale ambapo sijakuta issue yote ambayo inahusiana na redio, ni pale ambapo Harmonize anapost issue zake ambazo zinahusiana na album. In case kutakuwa kuna taarifa ambayo inahusiana na redio kulonchiwa na Harmonize ambayo inafahamika kama Konde Boy FM, nitakusogezea taarifa hiyo. Kaa karibu na mimi, usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Boom.